Kadiriwa kufikia milioni 1 wamehudhuria azimisho la misa takatifu iliyoongozwa na Baba Mtakatifu Francis jijini Kinshasa nchini Congo DRC, ikiwa ni takriban miaka 37 tangu Papa atembelee nchi hiyo iliyojaa utajiri wa madini na migogoro ya kisiasa isiyoisha. Idadi kubwa hiyo ya waamini imejitokeza katika misa hiyo iliyofanyika katika uwanja wa ndege wa Ndolo, hasa baada ya serikali kuifanya siku hii kuwa siku ya mapumziko, huku pia hilo likichagizwa na idadi kubwa ya Wakatoliki nchini humo, ambao katika idadi hiyo pia wanafunzi na wakinamama walitia fora. Mbali na waamini, pia watawa na mapadre na maaskofu takribani 3,000 wamejitokeza kwa wingi kuungana na Baba Mtakatifu kuiombea amani na usalama nchi hiyo maarufu barani Afrika. Zaidi ya wanakwaya 700 waliimba katika misa hiyo na kunogesha azimisho hilo la misa takatifu, huku Baba Mtakatifu Francis akisisitiza umuhimu wa amani na kuwaasa raia wa nchi hiyo kuwa na moyo wa msamaha pamoja na kujitakasa. Misa hiyo ilifanyika mapema Jumatano Februari mosi, imesemekana kuwa ni moja ya misa kubwa kuongozwa na Papa, ikitanguliwa na ile iliyofanyika nchini Ufilipino mwaka 2015. Kabla ya misa hiyo, siku ya Jumanne, Papa Francis alikutana na rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi na kutoa hotuba akikazia kuhusu unyonyaji wa rasilimali za Afrika, akiita ni ukoloni wa kiuchumi. Hata hivyo, katika ziara hiyo Baba Mtakatifu hatofika eneo la Goma kama ilivyopangwa kwa sababu za kiusalama, ambapo mapigano bado yangali yakiendelea kati ya majeshi ya serikali na waasi. Tumsifu Yesu Kristu.